Nijuze, kivuli cha amani.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Tumerudi tena katika muonekano wetu mpya kabisa wa kipindi chenu cha Nijuze. Hapa tupo katika jengo letu jipya, lakini pia studio mpya kama unavyotuona, nikiwa leo na mgeni ambaye anatukirimu sana kuwa nasi, si mwingine ni mgeni ambaye mmemwona katika channel yetu Istiqama mnayopenda na ikakupendeni, si mwingine ni ndugu yetu mpendwa Nasser bin Khaled AL-SAALIMY. Assalamu alaikum Nasser, vipi hali yako?
Wa alaikum salam Sheikh Rashid. Alhamdulillah, safi kabisa.
Mzima? Umetunawirisha.
Alhamdulillah, barakallahu fikum.
Karibu sana katika channel yako cha Istiqama.
Shukran sana sana sana.
Barakallahu fik. Nitakupa fursa kuamkia ndugu zako wapendwa watazamaji.
Alhamdulillah. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Nasser bin Khaled AL-SAALIMY na ni mwanaharakati wa mambo ya safari zaidi.
Naam. Allahu akbar.
Tunapenda sana kusafiri na grupu yetu inaitwa Dream Team Explorers, na safari zetu daima zimebezi sana katika nchi za Afrika, hasa East Africa ambayo ina relation nzuri na sisi hapa wa Omani, na hasa katika anga za safari ilikuwa anga za bara zaidi, tulibezi zaidi upande wa bara, Dar es Salaam, Iringa mpaka kufika Mbeya.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Allahu akbar. Ndio.
Naam.
Barakallahu fikum akhi Nasser, na kuitikia kwa niaba ya watazamaji wote wa alayka salam wa rahmatullahi. Kwa hakika tunafurahi kuwa pamoja katika kipindi chetu hichi kilichobarikiwa.
Naam.
Lakini pia kama wanaosema akhi Nasser, safari ni taaluma. Safiri ujionee, safiri ujifunze, safiri uone mambo, mazingira ambayo labda ni mapya kwako.
Kweli.
Na safari yenu ya mwaka huu ilikuwa kama ulivyotaja hapo awali kwamba ilikuwa kuelekea nchi yetu pendwa kule ya Tanzania. Kwa nini Tanzania kwanza akwetu Nasser?
Naam, swali zuri sana. Tulichagua Tanzania kwa sababu kwanza Tanzania sisi wenyewe au waanzilishi wa grupu hili ni wazawa wa kule.
Allahu akbar.
Hayo sisi tumezaliwa, kwa hiyo Tanzania ni nyumbani, na kama wanavyosema Swahili, mcheza kwao hutunzwa.
Ndio. Naam, naam, naam.
Naam, kwa hiyo sisi Tanzania tunapokwenda, malengo yetu kwanza kabisa tunapata kuona ndugu zetu, familia zetu wako kule.
Ndio. Ndio.
Na jambo la pili, unapofika Tanzania, kutokana na uingiliano wa Tanzania na Waomani, unajihisi uko nyumbani.
Naam. Allahu akbar.
Na haya wamethibitisha wenzetu ambao labda ni mara ya kwanza wao kufika kule na hawana mtu yoyote kule, lakini wao wenyewe wametuelezea shughuli zao kwamba wakifika Tanzania wanahisi wale watu ni kama wanajuana muda mrefu sana.
Naam. Allahu akbar, Allahu akbar.
Hayo kwa ni nchi ambayo yani ukienda unahisi kwamba uko nyumbani.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Na nafikiri labda swala la lugha vile vile linasaidia akhi Nasser.
Naam, naam. Ni kweli kwa sababu Tanzania kama tulivyoenda safari tulifanikiwa kukutana na watu kutoka Yemen, na hata wenzetu walishangaa kuona wale watu wanaongea Kiarabu, wanaongea Kiarabu fasaha.
Allahu akbar. Ndiyo.
Kwa hiyo pia lugha inachangia sana na inasaidia wewe kujihisi uko nyumbani. Na pia yani ukiangalia bashasha zao kwa kweli wa Tanzania ni tofauti na nchi zingine.
Naam, naam. Ndiyo. Naam, naam.
Naam.
Nimependa kuanza swali hili pamoja na kuwa lilitakiwa liwe la swali la pili kwa sababu ya umuhimu wake nimelianza, lakini kuna swali muhimu vile vile akhi Nasser, tunapozungumzia maandalizi ya safari hii yalianza vipi, lakini pia mnajichagua chaguaje katika safari yenu ili mhakikishe kwamba kuanzia mwanzo safari hii inapata taufiki kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, daima sie safari zetu hapo awali mwanzo ilikuwa kwa kweli hakuna msingi fulani wa kuchagua watu wa kwenda.
Ndio.
Ilikuwa tu tunataka kukamilika idadi fulani ili tufanikishe kwenda kwa njia ya barabara kutoka Omani mpaka Tanzania hapo mwanzo.
Ndio. Naam.
Lakini baada ya kufanikisha lile tukaanza kuona kwamba kuna umuhimu pia watu unaosafiri nao kuwa unawajua.
Ndio, ndio.
Manake safari ni hatua, na kama wanavyosema fil asfar tankashifu asrar.
Kabisa. Naam.
Kwa hiyo ukisafiri na watu sio hamwendani au wanapenda kitu fulani na grupu lingine, mnaanza kukhtalifiana katika safari, hata mwelekeo wa mtu.
Nakusudia hata mwelekeo wa mtu, fikra zake lazima ziambatane na mtazamo wenu, mielekeo yenu.
Naam, kabisa kabisa.
Naam, naam, naam.
Na kwa hiyo baada ya hapo kwa hiyo mimi na mwenzangu tukawa kama ni malida wa ile group.
Ndio.
Kwa hiyo watu wale ambao walikuwa wao lengo lao ni kufika tu Tanzania bila kufanya mwendelezo wakawa wamejitoa, kwa sababu sisi tulitaka safari ziendelee, na safari zetu hazikuwa tuna malengo ya kufika sehemu au na vitu kama hivyo.
Ndio.
Safari zetu zilikuwa zina malengo mapana, na miongoni mwa malengo ilikuwa pia yani daima hata tunaposafirisha vitu vyetu tunakuwa tunawasiliana na watu kwa ajili ya kusaidia pia sehemu zile tunazopita.
Allahu akbar.
Kwa hiyo tunakuwa tuna vitu vingi ambavyo tunaweza kwenda madrasa za Qur'an tukasaidia tunachoweza, au kitu tulichokuwa nacho, kama ni masahif tunachukua nyingi sana, majuzu, makanzu.
Ndio, ndio. Ndio. Naam. Allahu akbar.
Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia upana zaidi, sio tu kwenda labda kuenjoy na kuona sehemu nzuri, hapana.
Masha Allah.
Tunaangalia pia mazingira ile sehemu, watu wanahitaji nini, tunawafikishia watu huko Oman kwamba sehemu fulani tumefika, labda kuna madrasa fulani inataka kutengenezwa au kuna masjidi fulani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuchagua watu tulitaka wawe ambao wana upeo kama tunavyowaza sisi. Kwa hiyo ikawa grupu letu sasa tunaanza kuangalia watu kabla ya safari, tunawapa masharti 1, 2, 3.
Ndio, ndio.
Kwa akiona yale masharti anayaweza, ana join group letu.
Ndio, ndio. He wallah. Ndio, ndio, ndio.
Naam.
Nimeathiriwa na uwepo wa imamu wetu Sheikh wetu Yusuf katika safari hii.
Naam.
Labda kumzungumza yeye inatupa kidogo taswira kama vile vile yani yupo pamoja na vijana pamoja na kuwa yeye ana majukumu makubwa katika kuendeleza hutuba za Ijumaa, vile vile kuendeleza msikiti ambao anausalisha. Hili lina maana gani Sheikh wetu, akhi wetu Nasr?
Naam, kuwa na Sheikh Yusuf kwanza sisi ni fahari kubwa katika grupu letu, na pia Sheikh Yusuf ni kijana ambaye tumesoma naye.
Naam.
Yani tumesoma pamoja Istiqama.
Allahu akbar. Ndio.
Japo kuwa sisi yani baada ya kumaliza masomo na nini tulienda majali ingine ya kazi kutokana na dhurufu za maisha, lakini yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwafik kuendelea au na Qur'ani na mwendelezo ule ule.
Naam. Na Qur'an.
Lakini hichi kitu hakitufanyi sisi kwamba kujitenga na ile cycle ya dini au ya harakati au kuhifadhi.
Na kuhifadhi vile vile urafiki wenu watoka huko mwanzoni.
Naam, naam kabisa. Kwa hiyo Sheikh Yusuf ni mtu wetu wa karibu, na tulipompa fikra kwamba tuwe naye alipokea vizuri sana, na alhamdulillah fi'lan, yani safari yetu kwa kweli ilikamilika, kwa sababu tulikuwa ndani yake kuna watu wa dini, kulikuwa kuna mamechanic ndani yake, kulikuwa kuna wapishi.
Naam. Mashallah. Allahu akbar.
Aiwa, kwa hiyo ilikuwa ni rihla mutakamila katika nyanja zote zile.
Hapo hapo Akhi Nasr umezungumzia katika upande wa kukusanya baina ya dini na dunia vile vile, wala tansa nasibaka min ad-dunya, unazungumzia Qur'ani. Athari za kuwepo daia kama Sheikh Yusuf katika kundi la vijana wengine ambao labda huenda wakawa mwelekeo wao sio kama wa Sheikh Yusuf, vipi na kwa taathiri za wenzenu katika safari, kama vile taathiri za watu ambao wanakuoneni mkiwa mmekusanya mashekhe na watu ambao labda ni sio mashekhe?
Kwa kweli athari yake inakuwa sio tu katika grupu ambalo tunakuwa nalo katika safari, athari yake pia inakuwa ni pana zaidi, hata nje ya grupu, hata katika watu wanaotufuatilia wanakuwa wanaona ili grupu kuna vitu vingi ndani yake.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo kama unavyoona yani kwamba uwepo wa mtu wa dini katika grupu letu ambalo yani lote ni grupu la dini, lakini nakusudia mtu ambaye yani kama wanavyosema mtawa, watu wanatumia ile neno, au shekhe, yani watu wanakuwa sana wana taswira kwamba grupu la mashekhe ni mashekhe, grupu la vijana ni vijana, lakini hii tumeivunja na tumeithibitisha katika safari yetu ambayo ilikuwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni safari ya furaha na upendo, na watu hata wameona na wameifurahia, kwa sababu ukija upande wa time ya dini inakuwa yule shekhe anatumia pia fursa kufikisha ujumbe anapokuwa mtu katereza, anapokuwa mtu kajisahau.
Kabisa. Au shekhe. Naam. Allahu akbar. Allahu akbar. Naam. Naam. Allahu akbar.
Kwa hiyo shekhe anakuwa anatumia fursa nzuri kabisa.
Hapa kama unataka kuniambia kama uwepo wa shekhe vile vile inakuwa kama katazo la baadhi ya mambo ambayo huenda yakajitokeza katika safari.
Naam, ni kweli kabisa, ni kweli. Inaweza kuwa hata watu wanajisahau labda sala, saa ingine unajua inavyokuwa safari refu.
Kabisa.
Kwa hiyo anakuwa shekhe anaingiza nguvu yake, jamani, hii ni sehemu inabidi, hata kama utaona katika video zetu kuna sehemu tumesali katikati ya pori.
Allah. Ndio. Allahu akbar.
Naam, hii yote ni kwa ajili ya tashjii ya kwamba time imefika, hatuwezi kusubiria tutafute msikiti uko wapi.
Naam, pamoja na kuwa ni katika safari hizi mtu anapokwenda katika safari kama hizi Akhi Nasr, labda mtazamo wa watu, mwelekeo wa watu, huenda labda wakatazama kwamba Ni starehe, labda starehe hizo zinaweza kukusanya vile vile baadhi ya makosa, mtu akaenda labda akanywa pombe, akafanya starehe mbalimbali ambazo baadhi ya madhambi makubwa, lakini uwepo wa kundi hili ambalo limekusanya nathubutu kusema yani wema wa watu biidhnillahi taala, mmeweza kuipata starehe ile ile bila kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Kwa kweli mimi naweza kusema tumeipata starehe kubwa zaidi.
Allahu akbar.
Naam, yani starehe tuliyoipata kwa grupu hili na watu waliokuwepo ni kubwa zaidi kuliko hata ukikompea na watu ambao wanaenda kustarehe kwa mambo mengine ambayo ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanallah. Naam, naam.
Kwa nini?
Tafadhali.
Starehe inakuja yani starehe yoyote inakuwa ni amil nafsi. Yani wewe unapokuwa nafsi yako imefurahia kile kitu unachokifanya, unakuwa unaona starehe.
Ndio.
Sasa starehe ya maasi ni starehe ya kudanganyika.
Allahu akbar.
Kwa hiyo unaikuta ni starehe ambayo ni ya muda mfupi, lakini ukirudi katika akili yako sahihi inakuja na majuto.
Ndio. Allah, Allah, Allah.
Lakini starehe ambayo inakuwa na adventure na ndani yake inakuwa na taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ina maana ni starehe ambayo inaendelea, haikatiki.
Allah, Allah. Naam.
Kwa hiyo unajikuta nyinyi muda wote wa safari, kama tulikuwa ndani ya safari tuna kwenye gari tunasoma Qur'an, yani mfano anaweza kuanzisha Sheikh Yusuf aya, wa pili akaikamilisha, watatu akaendeleza.
Naam. Mashaallah.
Tulikuwa tunaona raha, vitu kama hivi vinaendelea katika safari yetu.
Allah, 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 Allah.
Naam.
Naam. Na nadhania akhui Nasr, katika safari yenu mmeweza vile vile akhui Nasr kukusanya mambo mawili haya, bihaith mkaweza kulitekeleza yale ambayo yapo katika Qur'an, lakini pia starehe ikawa imekusanyika kwa sababu mna utulivu katika nafsi zenu, mmekuwa rafiki pamoja na nafsi zenu kwa sababu mnamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika upande wa safari yenu, tunapozungumzia safari za akhui Nasr, tunapozungumzia yani miji ipi ambayo mliopita na kwa nini miji hiyo?
Kwanza kabisa yani kabla ya kueleza miji gani tumepita, kwa sababu safari yetu sasa, safari hii ilikuwa ni programu ambayo tumepangiwa na serikali.
Ndio.
Kwa hiyo yani nathubutu kabisa kwamba kushukuru kwanza Wizara ya Mali Asili na Utalii ya Tanzania au TTB kwa kutuwezesha na kutupa heshima kubwa na fursa kubwa ya kuweza sisi kutembelea vivutio vilivyoko maeneo yale waliotupangia.
Aha. Mashaallah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo safari yetu ilikuwa chini ya wizara na walitusponsor wao kila kitu, kuanzia mapokezi, malazi na vitu vyote ambavyo vilikuwa katika safari yetu vilikuwa ni chini ya Wizara ya Maliasili.
Mashaallah.
Kwa hiyo yani tunawashukuru sana. Hii pia ni moja ya ukarimu na tunashukuru, yani inaonesha jinsi gani ilaka ya Omani na Tanzania na upendo ulioko baina yetu.
Allahu akbar.
Kwa hiyo programu ile tulivyopewa na wizara, sisi tuli review na tukaiangalia tukaipenda, kwa sababu programu ilikuwa ni kwamba sehemu zote tulizowekewa hatujawahi kufika.
Mashaallah, mashaallah.
Na japo kuwa sisi tunaenda Tanzania kila mara na ni njia yetu ile,
Na nimehisi akhui Nasr kweli, maana mimi nakufuatilieni safari zile za mwanzo na hii safari nahisi safari hii ilikuwa tofauti na ina mambo mengi sana ambayo labda sikuyaona katika safari zilizopita.
ndio kabisa kabisa. Kwa hiyo ile programu ilivyokuwa ni sehemu ambazo tuliona kwa kweli hatujawahi kufika, japo kuwa tuliona ni programu ambayo inatoka Dar es Salaam inaishia Mbeya, ni sehemu ambayo sisi huwa tunakwenda kwa siku moja tumeimaliza, lakini tumeshangaa sana.
Subhanallah. Ndio.
Yani tumesimama mfano Morogoro, ndani ya Morogoro tumeanza kuingia ndani sehemu kuna waterfalls za ajabu.
Allahu akbar.
Tumeenda katika waterfalls za Udzungwa. Tulikuwa tunasikia tu Udzungwa, Udzungwa waterfall, lakini baada ya kwenda kule na kufanya ile hiking ya masaa matatu kutembea, kwa kweli Sheikh Rashid, ukifika pale unasahau tabu yoyote.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na wakati tumeanza safari, kuna watu wawili au watatu walirudia njiani kutokana na njia ni hiking inataka mazoezi, lakini watu wakawaambia jitahidini mfike.
Allahu akbar. Subhanallah. Afya.
Kwa hiyo wakatupa hata fimbo za kienyeji kusaidia ile safari yetu.
Allahu akbar. Naam.
Kwa hiyo wakajitahidi hata wale wenzetu. Kwa hiyo sisi wakati tumemaliza tunataka kurudi, wenzetu ndio wanafika wamechoka. Lakini subhanallah, walivyofika pale Kweli yani inakuijia aya, hadha khalqullah faaruni.
Wamekoshwa. Allah anakumbuka.
Naam, kwa kweli inakuijia automatic aya, unaangalia yale maji yanakotoka na lile vuke, subhanallah, unasahau tabu yote.
Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Unakumbuka fiha ma la ainun ra'at wala khatar ala qalbi bashar.
Ra'at wala udhunun sami'at. Naam, sahih kabisa kabisa, wallahi
Unazidi kuitamani pepo zaidi. Na hapo ndo nazungumzia Akhi Nasr, mtu yani anaambatanisha kile ambacho nakiona na akhira yake na dini yake na uumbaji wa mwenye.
kabisa,
Mtu anaweza kupita hivi hivi, shekha kapita akasema nimeona sehemu nzuri waterfalls, wala haunganishi baina ya kwa tadabbur haipo kabisa.
haunganishi ile tadabbur, inakuwa hakuna, haipo. Aiwa
Naam, lakini yeye mashallah hata amefanya clip pale ambazo ni za dini nimeziona mashallah.
kweli, alhamdulillah. Kwa kweli ilikuwa ni safari nzuri sana.
Naam, naam.
Tukatoka hapo katika maporomoko haya yalikuwa kwa kweli ni maporomoko ya ajabu.
Unajua, samahani Akhi Nasr, mimi nilipofika Lushoto nikawa najiuliza swali, hivi kuna pahala pazuri, yani ile miporomoko ya maji ya Lushoto Tanga kule, nikasema hivi jamani, kuna pahala pazuri duniani zaidi hapa?
Naam, ndio ndio,
Hadi nimekuja kuona wapo panaitwa nini, Udzungwa, nikasema ya subhanallah, panashindana kusema la kweli kabisa.
subhanallah, Udzungwa, subhanallah, kabisa kabisa kabisa.
Naam, ehe,
Basi yani hizi ni sehemu ambazo nakwambia, mfano tukaenda tena tukaelekea upande wa Iringa. Iringa pia si tunahesabu ni sehemu ya kupita njia tu, lakini kwanza Iringa tukakuta kuna ndugu zetu Waarabu, kuna Waomani wakatualika vizuri sana.
Naam, mashallah, naam, mashallah taala,
Tukakuta kuna Wayemen wa Asas wakatualika. Kwa hiyo mapokezi yakawa mazuri pale pale Iringa.
ما شاء الله تعالى.
Tukaenda sasa, tukahama mambo ya maporomoko, tukaenda mambo ya mapori, tukaenda pori linaitwa Ruaha.
Ruaha mashhur mashhur mashhur.
Ruaha National Park. Masha Allah, tulivyofika kule, yani sisi tulistaajabu, lakini wenzetu ambao hawajawahi kufika ilikuwa mpaka wanataka kushuka kwenye gari wanajisahau kama ni sehemu ya hatari, kuna simba, kuna nini, kwa sababu lile pori yani kulia na kushoto ni pori.
Kuna simba, kuna naam. Allahu akbar.
Ukiangalia huku unaona tembo, ukiangalia huku twiga, ukiangalia huku wanyama kila aina, pundamilia, ukiangalia Mr.
Pundamilia. Allahu akbar. Mr. Nyati.
Nyati, unaona hapo hapo.
Naam.
Tumeshatoka wakati tunakuja sasa, kabla hata kufika Morogoro tulipita Mikumi pia, Mikumi National Park.
Ndio. Allahu akbar.
Tumeshaona kina simba, tumeshaona wale manyati kwa makundi na makundi.
Allah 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 Allah.
Lakini sasa huku Ruaha manake ni si national park ambayo yani ni pori ambalo liko open, yani ni lile pori ambalo hauwezi ukakuta, sio yani kuna eneo la hifadhi na kuna eneo unaweza kuinda.
Sio hifadhi kwa. Ndio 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 ndio.
Kwa hiyo kule Mikumi ni sehemu ambayo unakuta kuna watalii wengi, magari mengi, lakini kule ni kama unajihisi wewe umeingia kwenye adventure fulani, mko peke yenu.
Ndio. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo yani
Bado ardhi ipo katika uasilia wake.
exactly, na huwezi kuamini Sheikh Rashid, ilikuwa kuna, kwa sababu ilikuwa wakati wa mvua, ilikuwa kuna gari ya serikali mbele wanakata majani ili sisi tuweze kupita.
Allah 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 Allah.
Pori lilivyokuwa limeshona, hamna barabara.
Masha Allah.
Kwa hiyo tuliishi adventure moja, yani sidhani kama itakuja kurudia. Na pori ni kubwa, pori ni zuri.
Allahu akbar.
Kwa hiyo tulivyoenda pia ilikuwa njia ni tabu, lakini masha Allah tulivyofika sehemu ambayo tumeandaliwa na serikali ya kukaa huko huko porini, yani iliandaliwa tenti za kisasa 5 star, tukapewa kila mtu tenti lake.
Masha Allah. Huko huko porini. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa kweli tulivyofika pale tuliona raha ya ajabu
Naam. Hapa nathubutu kusema thank you Tanzania. Naam.
kabisa. Yani tulikaa ile sehemu, walitupokea vizuri, chakula kizuri, pembeni yetu kuna lake, usiku tunamulika tochi, tunaona mamba, tunaona viboko, yani kwenye nature 100%.
Naam. Ndio. Allah. Allahu akbar. Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah, Masha
Ayo, alhamdulillah, ilikuwa safari saraha, yani haina maneno kabisa.
Allah. Katika upande wa mazingatio makubwa ambayo mmeyapata na sehemu ipi ambayo unahisi kwamba daima ina athari kubwa katika nafsi zenu nyie wasafiri, Akhi Nasr?
Wallahi, kwa msafiri kwa kweli, unapokuwa umejitenga na ulimwengu, yani mfano sehemu kama hizi za mapori makubwa, unapokuwa sehemu kama ile, kuna utulivu fulani wa nafsi unaupata. Kwa kweli automatic unaanza kufikiria mambo mengi sana.
Allahu akbar. Hata hewa safi nahisi shekhe.
Ile hewa, ukiona zile mandhari, ukijiona kwamba we binadamu upo katikati ya pori, kwanza unahisi udhaifu fulani.
Allahu
Mfano unaweza kuwa umekaa pale ukawaza, mfano akitokea mnyama au simba nitafanya nini?
Ndio. La haula wala quwwa.
La haula wala quwa.
La haula billah.
Unakuwa unasalim amri kwa Mwenyezi Mungu, na wewe unakuwa sasa una feeling za kuwaza akhira zaidi.
Allah.
Unapata, ndio maana hata ukiona katika mashekhe wanakuambia, anakuwa shekhe anajitenga muda fulani, anakwenda labda Sahara au wapi, Kufanya zile ibada, au kama Rasul sallam alivyokuwa akienda Ghar Hira.
Ndiyo.
Ile ina maana kubwa kwamba binadamu anapopata utulivu fulani na sehemu ya peke yake, anaitumia ile fursa kukumbuka akhira yake, kukumbuka kwamba sasa hivi mimi hakuna labda mtu ananiona zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala au kunilinda.
Naam, naam. Naam. Ndiyo, ndiyo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa naweza kuitumia hii chance mimi nikatadabbar zaidi, nikamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika mawaqif tulivyokuwa tumekaa pale ile sehemu ambayo nakwambia tunaona mamba na viboko usiku, kuna mzee mmoja pale alituhadisia story moja, kwa kweli yani story kubwa sana, imemtokea mwenyewe huyo mzee.
Subhanallah.
Anasema tulikuwa tumekaa kama hii halaka usiku, yeye na mwenzake wanaangaliana, manake huwa wanawasha moto jalsa za usiku zile, mnaota moto mnapiga story.
Ndiyo. Naam, naam.
Anasema walikuwa wamekaa pale, mwenzake wanaangaliana, wanazungumza. Ghafla yule mwenzake akamwambia, kiboko nyuma yako, kuna kiboko nyuma yako,
Allahu akbar. Hamna mpaka baina yake.
hakuna chochote, ni porini kama sisi tulivyokuwa tumekaa na moto katikati yetu tunaota.
Allah.
Mimi nakwambia Sheikh Rashid, kuna kiboko nyuma yako, Faras nahar.
Faras an-nahr.
Yule bwana anasema nilikuwa nina kiti cha mbao, kile kiti anasema ninajua kiboko akinifikia atani moja tu, kwa hiyo bora nimpe kiti.
Ni moja tu, ni moja tu.
Kwa hiyo aliinuka na kiti akageuka nacho akamtupia.
Allah.
Alivyomtupia akasurprise ni simba, si kiboko, na simba mwenyewe amejeruhiwa.
Allahu akbar.
Kwa hiyo yule ni simba alikuwa anawawinda labda pale zaidi ya siku, ana kisirani, kwa sababu simba akishajeruhiwa anakuwa anakula kitu chochote, kwa sababu anajihisi hawezi kuwinda mnyama.
Allah. Ana kisirani cha kumla mtu.
Kwa hiyo inaonyesha alikuwa anawawinda pale, anaona harakati zao kisha jua. Kwa hiyo ikafika time ya kuja kuattack. Kwa yule bwana yule ni mzee, basi yule mzee anasema akanirukia yule simba.
Allahu akbar.
Alivyonirukia kadaka kwenye maeneo ya paja, jino la simba liliingia huku likatoka likagusana namna, na ametuonesha kidonda mpaka leo anacho.
Allah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Basi anasema akamkumbatia yule simba, simba akawa anataka kumpeleka porini, na yeye anajitahidi kuweka gingi pale kumzuia.
Allah. Zuia.
Bahati katika wale watu walikuwa wanaenda ya bunduki na nini, mmoja akachukua mtungi wa gesi mzito akampiga kichwani yule simba, ndo akamwachia akaingia kwenye vichaka.
Allahu akbar. Akakimbia.
Lakini kukimbia kwenye vichaka wakajua kwamba lazima tumuue, atarudi. Kwa hiyo watu wakaenda na mabunduki kumtafuta. Yule kijana mwenzake alikuwa ni mpya mpya ile eneo, kwa hiyo akawa anaenda anaelekea, anaenda zake maeneo ya jikoni, anaenda kule ndani. Taban yule bwana baada ya kuumwa walimchukua wakamtia ndani ya tent, damu zilikuwa nyingi, akawa amepoteza fahamu.
Subhanallah.
Kwa hiyo yule kijana wakati anaenda zake jikoni na hao magemu anamtafuta yule simba kumuua, subhanallah, yule simba akamtokea yule kijana mbele yake, na yule ndo kijana hana silaha.
Allahu akbar.
Basi anasema aliruka yule simba, subhanallah, mruko mmoja tu akamdaka, akammaliza pale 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 akamaliza.
Allahu akbar. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Naam, ndo paka wakaja wale wakampiga yule simba wakamuua yule, wakamchukua, ikapigwa helikopta ikaja ikawachukua wote wawili, yule akawa ameshafariki.
Ameshakufa hapo. Subhanallah.
Yule mwenzake akapata matibabu marefu sana, labda miezi kutibiwa. Basi paka leo ana kile kidonda, lakini subhanallah tuko naye porini.
Kovu.
Nikamwambia wewe unatuhadithia, sisi tunataka kukimbia sasa hivi. Kwa hiyo vitu kama hivi Sheikh Rashid, yani vyote vinakurudisha binadamu kujua jinsi gani wewe ni dhaifu.
Subhanallah. Yani nakumbuka hapa ilikuwa ni kama mama mzazi anapokuwa yani mjamzito wakati wa kuzaa anasema sidhani kama nitazaa tena, lakini anakuja tena.
Tarudia tena, subhanallah. Basi ndio hivyo, ni kweli wayusimu.
Mapenzi ya kitu wanasema hubuka li shay yu'mi wa yusim.
Naam, kabisa kabisa,
Naam, naam. Naam, safari mashallah, manake hata mimi napata hamu akhi Nasr kuwa nanyi katika safari zijazo inshallah taala.
naam, inshallah. Na hata katika yani shiari yetu ilikuwa katika safari, yani kuna sababu sie kuna paka kuna shairi kwenye, kuna mshairi kwenye msafara wetu.
Msafara. Naam.
Basi akhui Mahmud alikuwa ametupa yani kama shiari ya safari yetu, anasema min ardhi sayyidati salami masiruna wa ilaiki ya dara salami nasiru.
Allah.
Hayo ikawa tunaitumia sana.
Allahu akbar. Mashallah, mtafsirie kidogo mtazamaji.
Naam, yani sisi tumetoka katika ardhi ambayo hii ardhi ya Oman, yani kusema min ardhi sayyidati salami masiruna.
Omani, imani, amani. Naam. Naam.
Kwa hiyo hii ndiyo sayyid wa amani, Omani yetu hii, bwana wa amani na utulivu na upendo.
Bwana Allahu.
Ndio safari yetu imeanzia hapa. Alafu anasema wa ilaiki ya dara salami nasiru, na kwako wewe nchi ya amani tunakufata, ambayo ni Tanzania, toka amani kwenda katika amani.
Allahu akbar. Allah, kutoka amani kwenda katika amani. Allah, mrudie kidogo mtazamaji apate kuisikia vizuri.
Naam. Naam, min ardhi sayyidati salami masiruna wa ilaiki ya dara salami nasiru.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Aiwa. Naam.
Yani mshairi zuri sana.
Mashaallah, mashaallah.
Na maana pana kabisa.
Lina maana pana sana.
Naam.
Aiwa.
Akhi Nasir, tunapozungumzia masuala ya kutembelea baadhi ya misikiti, kutembelea ndugu zetu Waislamu kwa ujumla katika nchi yetu pendwa kule ya Tanzania, ni yapi ya kuzungumza katika upande huu?
Naam, kama sie katika safari yetu kuna mara moja nadhani wakati tunaelekea Iringa, tulisimama tukaona msikiti ndani hivi.
Ndio.
Tukaurudia ule msikiti, tukaenda tukasali pale, tukamkuta kijana akasema, bwana, huu msikiti umejengwa na Waarabu. Naonesha Waarabu wa Omani wamejenga pale.
Ndio, ndio.
Unaona
Kongwe?
sehemu ukiona Sheikh Rashid huwezi kuamini mtu anaweza kufika kajenga ule msikiti.
Allahu akbar.
Yaani ni ndani ndani sana. Sasa tukaja kusurprise zaidi baada ya kusali pale, tukaona kuna vijana wadogo wa Kiarabu pale wawili. Tukawafata wale, subhanallah, tukakuta kuna Waarabu wa Oman, wa Bulush kutoka Oman wanaishi pale.
Wanaishi pale.
Tukaenda tukawasalimia, unaona, tukawauliza pale, wakasema kwamba kuna Waomani wanajitolea, kuna wengine wanakuwa wanatoka Oman special, wanaenda vijijini kutafuta sehemu ambazo zinahitaji misikiti, wanakuwa wanajenga.
Mashallah. Allahu akbar.
Kwa hiyo sasa sisi pia tunapenda sana huwa kutumia fursa katika social media zetu za safari kuonyesha vitu kama hivi.
Ndio. Ndio. Ndio, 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 ndio.
Yani kama unakumbuka hata safari yetu iliyopita tulitembelea sana Zanzibar, maeneo ya Istiqama, na tukafanya kabisa video special kwa ajili ya Tunguu na sehemu kama zile.
بالضبط. Naam, naam, naam.
Safari hii kwa kweli haikuwa fursa kubwa sana kuweka yani focus, sababu ile programu yetu ilikuwa ni ya serikali tunaifuata na muda, lakini tulijitahidi sehemu tulizopita tukaona misikiti, tukaweka athari zetu kadri ya tulivyojaliwa na kuwezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Focus. Ndio. Naam, naam.
Na kuna baadhi ya misikiti mingine hata Sheikh Yusuf alichukua namba zao huko huko pia tulisali. Kwa hiyo wale watu walivyotuona kuna mahitaji walikuwa wanahitajia, kwa hiyo tukachukua kontakti zao na nini, na kwa hiyo tukasema tukifika huku tutafanya pia jitihada zaidi ya kusaidia.
Allahu akbar. Jazakumullah khair.
Lakini haraka za Uislamu Tanzania, Sheikh Rashid, zinaendelea vizuri sana na Istiqama hawajakasar kabisa.
Naam. Allahu akbar.
Kwa kweli wanajitahidi kufika sehemu ambazo yani naweza kukwambia hata kufika wewe unawaza mara 10 vipi utafika.
Subhanallah. Lakini utakuta athari za istiqama.
Utakuta athari za Istiqama ziko, utakuta yani imam anaweza kuwa anakuambia amesoma labda Tunguu au Zanzibar, ana fiqh ya ibadhi, ana fiqh ya Kiislamu nzuri.
Allahu akbar. Zanzibar. Naam.
Kwa hiyo si kama zamani unamkuta imam hata kusoma Suratul Fatiha hajui.
Ndio, ndio, ndio. Subhanallah.
Siku hizi mashaallah mtu anasoma tajwid, anatoa khutba, unafurahi nafsi. Naam.
Sana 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 sana.
Naam.
Na hizi ni moja katika athari za tunasema, nathubutu kusema athari rejeo, kwa maana Omani, yani Waomani wengi hapa au Tanzania, tunapozungumzia Tanzania ina fadhila nyingi kwa Waomani wengi ambao waliozaliwa kule au walioishi kule au waliozaliwa hapa wakaenda kuishi kule, na hizi ni athari ambazo yani, au wala tansau alfadla bainakum, hatujasahau fadhila za nchi ile.
Kabisa. Kabisa. Naam.
Kwa hivyo bado tunaendelea hata kipindi hiki tunapozungumzia kipindi hichi kinaendeleza yale yale kuunganisha undugu baina yetu sisi na ndugu zetu wapendwa kule wa Tanzania.
Kabisa.
Naam, akhui Nasr, urafiki wenu huu ni urafiki wa kheri na urafiki tutapenda kwamba utaendelea. Lakini kama mtu labda mtazamaji leo anaweza kuwa ana hamu labda kuwa na nyie au la kuwafuata katika safari moja, katika safari zenu zijazo, sijui labda kama atatamani afanye nini ili aweze kuingia katika hii timu au kuwa katika safari zenu?
Kwa kweli si tu kutamani, wengi tayari sio tu kama ni wengi sana yani wamewasiliana na sisi kwa njia ya mitandao, wengine kwa simu, wanataka kujua yani grupu letu vipi na inakuwaje kujiunga na sisi.
Na ndio. Naam. Naam.
Kwa kweli sisi grupu letu halina masharti makubwa kabisa, kwa sababu ni grupu, sio grupu kusema ni biashara au ni nini, hapana.
Naam. Ndio.
Ni grupu ambalo linapenda adventure, na ukiangalia kila mtu ana kazi yake, ana familia yake.
Ndio.
Hakuna mtu kusema ye kazi yake hii.
au masdar riziki hii, hapana.
Naam.
Sisi ni grupu ambalo toka mwanzo lilikuwa ni la yani kujifurahisha nafsi, lakini baada ya kuona kuna mafanikio, safari yetu imependwa na watu na nini, tukajaribu kujipanua zaidi na kujipanga vizuri zaidi mpaka imefikia yani kupata sponsor serikalini.
Na kujipanga vizuri zaidi. Ndio. Mashallah. Naam.
Alhamdulillah, si kitu kidogo. Kwa hiyo mtu anayetaka kujiunga na sisi tunamkaribisha, na masharti yetu si masharti makubwa.
Allahu Akbar. Naam, naam.
Aiwa, si masharti ya maslahi, yani ni masharti ya lazima katika kila muasasa au katika kila nidhaa.
Naam.
Yani hata mtu anapoingia katika dini yetu ya Uislamu, achana na magrupu, kuna masharti anatakiwa afate.
Ndio. Kabisa.
Bwana, unataka kuwa Muislamu, unatakiwa utamke shahada.
Naam.
Huwezi tu ukaja wewe ukasema mimi nataka kuwa Muislamu.
Au nimeshakuwa Muislamu kwa masharti yake.
Aiwa, lazima ujitahirishe uwe hivi. Kwa hiyo na sisi pia kuna nidhamu fulani lazima uifate, masharti fulani 1 2 3, na tunakuangalia unaelekea hivyo vitu ambavyo sisi unajiweza, unamudu, unaweza kuvumilia safari za magari kwenda muda mrefu.
Ndio. Ndio. Unajiweza, unamudu. Na ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Anaweza kuwa mtu anatamani hamasa tu, lakini mkisha kuwa kwenye amri alwaqi akawasumbua katika safari.
Hamasa tu. Naam, naam.
Naam.
Vizuri, kwa sababu unajua hilo pia linasaidia kufanikisha au kuleta tabu katika safari zenu.
Ndio.
Umezungumzia serikali ya Tanzania, lakini vile vile hatujazungumzia serikali yetu katika upande wa kuungani mkono, kuwasaidia, kuwa sponsor katika upande wa safari zenu mbalimbali, ikiwa ni hii au zile zilizopita.
Naam. Kwa kweli kwa sisi binafsi yani bado hatujaingia kwenye serikali yetu kujaribu kutafuta vitu kama hivyo, kwa sababu tumeona kwamba yani sisi zaidi tumeenda Tanzania, na unajua serikali inapokusapoti kitu inaangalia ni yale mambo ambayo wewe unavyo, malengo yako ni kitu gani, sisi wenyewe malengo yetu ni nini.
Ndio. Malengo nyie wenyewe. Ndio.
Kwa hiyo tutapokuwa na malengo fulani ambayo tunahisi kwamba sasa serikali yetu pia tunahisi ni wakati muafaka na wenyewe kutusponsor na kutusaidia katika kututambua na malengo fulani, na nadhani malengo yapo, kwa sababu katika malengo yetu sisi kama Dream Team Explorers ni pia kwenda kuangalia zile athari za Waomani zilizoko Tanzania.
Naam. Na wamekwisha kutambueni.
Yani tunaweza kuipanga safari ya mtindo huo kwamba kwenda kutafuta Waomani ambao ni wazee wakatuelezea experience yao
Ndio. Ndio, ndio. Maisha
yani walivyotoka Omani. Unajua wana visa vingi sana wale wazee walivyopata tabu kwenye majahazi, walivyosafiri.
sana sana chungu nzima. Na ndio, ndio.
Kwa hiyo tukifikia katika sehemu hiyo, nadhani itakuwa sana inahusika na pate ambayo inahusu upande wa serikali.
Naam. Mimi nahisi, samahani, naam, nahisi kama mmeanza kutambuliwa na serikali na dalili ni kwamba uwepo wa klipu zenu katika TV ya serikali. Hili moja ni katika moja ufunguzi mkubwa ambao utaleta tija na matunda mazuri huko mbele.
Ni kweli.
Nafikiri labda inataka kidogo tu sa'i kutoka kwenu, mjiunge vizuri zaidi, mjipange vizuri zaidi na serikali. Nafikiri serikali yetu kwa haikasir kabisa katika upande huu.
Abadan, insha Allah.
Naam.
Tunaamini hilo insha Allah.
Mimi nashauri tu, ni kama ni ushauri wangu.
Ushauri ni mzuri sana, ushauri ni mzuri sana.
Naam, naam, nahisi kwamba mtapokelewa vizuri na hii.
Maanake ukiangalia hata gari zetu zinajieleza, yani ukiangalia gari zetu siku zote utakuta tuna shiari ya Oman na ya Tanzania.
Naam.
Kwa hiyo utakuta picha ya nyuma ya gari, kuna picha ya mfalme na rais wa kule.
Naam. Ya mfalme wetu, mama yetu Mama Suluhu.
Naam, kwa hiyo unakuta inajielezea kabisa safari yetu.
Naam, naam, Samia Suluhu, naam.
Na naam, naam.
Naam, katika upande wa watoto, ninapozungumzia watoto, akhi Nasser, mnapitia vijiji ambavyo labda huenda vingine hata gari halijawahi kupita. Vipi wanakupokeeni watoto katika sehemu mbalimbali?
Naam, kweli vijiji vingi tumepita, na sio tu kwa gari, zile gari zetu zinakuwa na mshangao zaidi. Yani muonekano wake hayo, kwa sababu kwanza namba, yani kuna watu hata wanatuuliza, saa nyingine unaweza kukuta hata askari akakuuliza mbona hii namba imeandikwa Qur'an?
Muonekano wake. Naam.
Gari kwa sababu Kiarabu, kwa sababu anajua Kiarabu ni Qur'an.
Kiarabu. Naam, naam. Ndio.
Kwa hiyo bwana, gari zenu mbona zimeandikwa Qur'an?
Sasa masahaba hizi.
Sijakuwa zimetoka mbinguni hizi bwana. Unaona?
Naam.
Kwa hiyo yani hata muonekano wa gari, zile stika inakuwa zina shidi intiba za watu, wanataka kujua nini hizi stika, mbona imeandikwa Ethiopia, sijui wapi nini.
Allah. Ndio.
Kwa hiyo unapata kuwaeleza wale watu kabla ya au nakueleza ni watu wakubwa wanashangaa.
Naam, naam.
Sasa ukija kwa watoto, yani daima tukipita kwa watoto sie kama ninavyokuambia tunatembea na ma t-shirt na pipi daima zinakuwa juzu.
Misahafu juzu.
Kwa hiyo tunaposimama hatuwapiti watoto.
Naam.
Hayo hata utaona katika klipu zetu zingine tunasimama tuna Cheza na watoto, unaona tunaweza kusema Oman oye, Mama Samia oye, na wale watoto wanafurahi, tunawapa pipi, tunacheka nao, kwa sababu ukifurahisha watoto umefurahisha nchi.
Allah, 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 Allah. Mnacheza na watoto na naam, naam. Naam. Allah, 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 Allah. Hasa awe mmoja wawili ni mayatima.
Ukifurahisha mtoto kabisa kabisa. Kwa hiyo walikuwa wanashangaa sana na wanatamani tusimame kila sehemu.
Allahu akbar.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tukiona sehemu ina grupu kubwa au hatuna haraka sana, tulikuwa tunasimama, tunakaa nao, tunacheza nao.
Ndio.
Kwa hiyo mashallah ilikuwa kwa kweli feeling nzuri sana Sheikh Rashid.
Naam, mashallah. Mastika yale ambayo yapo katika gari zenu, nafikiri kwa vile vile mtu anapotazama yana mvutio fulani kama ulivyosema Akhu Nasser kwamba yanawavutia watu mpaka kwenda kuwauliza lengo lenu kuweka stika fulani ambazo mnazibandika katika magari yenu, mna mtazamo upi mnataka kuufikisha kwa watu?
Kwa sababu zile gari, yani mfano gari yetu ile Jeep ina historia kubwa sana ambayo yani imepita nchi nyingi kwa njia ya barabara kabla ya safari hii.
Kabla ya safari hii.
Kwa hiyo tayari ilikuwa imeshapita yani Imarat, Saudia, ikaenda Sudan, Ethiopia, Rwanda, Uganda.
Ndio. Hapa kwa Akhu Nasser, labda kabla lijibu swali letu, ile njia mnayoifuata au mnaiendea hadi mnafika Tanzania ni ipi?
Ndio. Ndo yani tukitoka Omani hapa tunaenda moja kwa moja tunapita njia ya Abu Dhabi kwenda kutokea Saudia Jidda. Tukishafika Jidda inakuwa pale tumeshaandaa, kuna kampuni special za kupakia magari kutoka Jidda kwenda Sudan ni bahari.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kile kipande inakuwa tumesha arrange na meli za kule Abara.
Abara wanaita.
Kwa hiyo tunapanda na sisi humo humo, tunakata ticket, tunachukua vyumba na gari zetu zinapakiwa, tunakwenda muda wa masaa 12 kipande kuikata Red Sea mpaka kufika port Sawakin Sudan.
Aha, kuikata Red Sea. Na.
Kwa hiyo tukishafika pale Sudan tunashuka sisi na gari zetu zinatolewa. Kwa hiyo hapo inaanza ni barabara tu.
Allahu akbar.
Sudan unakwenda na ni njia refu.
Samahani, yani akhi Nasser, yani turudi katika swali letu bila kulisahau.
Naam.
Tunapozungumzia nchi hizi ambazo umezitaja awali mwanzoni, hizi zote nahisi ni amani, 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 amani. Labda kidogo wasiwasi unaanza kuanzia mnapoanza kuingia katika bara la Afrika, hasa tunapozungumzia Sudan sasa hivi kuna vita.
Sudan. Kuanzia unapoanza naam, ndio maana si safari yani kwa kipindi hichi hatujaweza kupita njia za barabara. Kwa sababu kwanza mipaka imefungwa. Amani kidogo imekuwa ni haipo, hamna.
Haipo sehemu zingine na
Yani baina ya Sudan na Ethiopia kwa kweli kwa sasa hivi hakuna amani.
mtihani.
Ni mtihani. Na hata sisi kipindi tulichojaliwa kupita, tulivyofika Sudani ni husnul hadh kwamba mimi na rafiki zangu wa Sudan ambao walitupokea pale, na mpaka ambao tulikuwa nao kwenye map kupita ambao ni Gadharif, siku hiyo ambayo sisi tulitaka kucross ikawa kuna risasi zinapigwa kwenye ule mpaka, tunasikia.
Mashallah. Allah, mnazisikia pa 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 pa.
Kwa hiyo wale wenyeji wakasema kwamba haifai nyinyi mpite kule. Kwa hiyo wakatudivert wao njia ingine ambao wanaweza kusema njia za kienyeji.
Ahlu Makka adra bishi'abiha.
Naam. Kwa hiyo wakatupitisha tukapanda li Abara pia, ambayo yani haikuwa hata kwenye akili kwamba tunaweza kupita mpaka fulani kwa njia Abara. Kwa hiyo tukapakia gari zetu na sisi wakatupitisha, yani nadhani ni ule mpaka ni unakaribiana na Eritrea, kitu kama hicho. Kwa kweli sikumbuki ile vizuri, unaona, kwa sababu sisi tulikuwa tunataka kutoka kwenye ile mehna, hata hatukufuatilia map.
Ndio. Hamkuingiwa hofu labda kidogo akhi Nasser unapozungumzia kutoka Omani, jamani kuna Sudani pale na Sudani imewaka vita kwa sasa, tutapita pitaje? Hofu ya kuwepo Sheikh Akhi Nasser?
Kwa kweli hofu ilikuwepo, lakini sio hofu ya vile, kwa sababu kabla ya sisi kwenda tumeshawasiliana na rafiki zangu, wakanambia njia inapitika na nyie njooni, sisi tutawapokea.
Rafiki zako ndio. Allahu akbar.
Kwa hiyo sisi ukishakuwa na mwenyeji, na wale rafiki zangu waliniambia mpaka Ethiopia tutawavusha, hamna tabu.
Mashallah, mashallah.
Na unajua ukishapita Ethiopia halas, kwa sababu wewe tena unaenda kuitafuta Kenya. Ukiingia Kenya ukishapata ile hujambo unajiona halas, hata kama kuna hatari, lakini ukishakuwa kwenye ile cycle ya lugha yako na nini, unajua jinsi gani ya kuondoka kwenye nani.
Basala upo nyumbani. Upo nyumbani.
Kwa hiyo wale walitusaidia wakatuvusha na walitukirimu, wakatufalika, wakasema pumzikeni mazraa
Naam, naam. Mashallah.
Masha Allahu akbar.
Wakatuchinjia mbuzi, walitufanyia ikram kubwa sana wale ndugu zetu wa Sudan, yani tunawapa tahia.
Allahu akbar. Mashallah taala. Allahu akbar. Jazakumullahu khair. Jazakumullahu khair ahli Sudan.
Wakatuvusha, wakahakikisha tuko katika amani, na waliwasiliana na sisi mpaka tunaingia Kenya, subhanallah.
Mashallah. Allah wanusuru, Allah wanusuru mbele ya vita hivi ya Rabb.
Hayo japo kuwa pale kidogo Ethiopia tulipata kidogo mehna ingine ya kudrive usiku.
Hii sio mara kwanza Ethiopia kidogo kuna walakini hata safari zilizopita.
Aiwa. Kwa hiyo yani vitu kama hivyo, lakini alhamdulillah baadaye tukaingia zetu Kenya.
Na
Tulivyofika Kenya tukawa khalas tuko nyumbani.
mpo nyumbani. Naam, naam.
Huko tena Rwanda, Uganda, Tanzania kama unavyojua, hadith wala haraj.
Na kabisa.
Huko tena wewe ni kuliko nyumbani yani unavyopokelewa.
Naam, naam, naam.
Naam.
Barakallahu fik.
Kwa hiyo narudi tu kwenye stika pale.
Naam, stika.
Kwa hiyo zile stika, gari kila nchi inayopita tunakuwa tunaweka stika.
Ndio.
Sasa ile stika inasaidia hata tunapofanya interview au katika habari, wanakuwa wanaziona zile stika zinajieleza.
Ndio.
Kwa mtu akikuuliza tu anaona hii gari imetoka, tunazipanga kwa utaratibu. Oman, Imarat, Saudia, Sudan, Ethiopia, Kenya, Uganda, Rwanda, Tanzania.
Ile route. Allah.
Zinakuwa zimejipanga vile zinavyokwenda. Kwa hiyo inarahisisha hata mtu kujua hii gari ina historia gani.
Naam.
Hata kumshereheshea inakuwa ni rahisi na inapendeza gari ikishakuwa na zile shiara ambazo sisi tunaftahir kwamba tumepita hizo nchi.
Ndio, ndio. Naam. Kweli, kweli. Naam, naam.
Naam.
Na vijana wenu labda vile yani kama nyie kama ni kundi, maisha yenu mnapokuwa katika safari kama hizi mnaishi vipi? Ninapozungumzia hapa makazi, malazi na vile vile kuwa kama ni kundi moja, vipi mnaweza kujiunga mhakikishe kwamba mazingira yenu nyiwe kama nyinyi yanakuwa ni mazuri?
Kwanza lazima tunakuwa tunajipanga Sheikh Rashid.
Ndio.
Yani sio tu kuwasha gari na kuondoka.
Haiwezekani.
Hayo, kwa hiyo kunakuwa kuna meeting nyingi sana. Yani labda safari hii tumeipanga sisi si chini ya miezi 6 nyuma.
Allah, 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 Allah.
Naam. Kwa hiyo katika hiyo miezi 6 at least kila mwezi tunakutana mara moja au mara mbili. Tunaangalia tatawuri ya safari imefika vipi na maandalizi yamefika vipi, na kila mtu anakuwa na mahamu yake fulani. Kwa hiyo wewe bwana una experience ya gari, tueleze kitu gani kinahitajika kabla ya safari.
Mekanika huyo.
Mechanical. Kwa hiyo anatuambia kwamba lazima muwe na fan belt, lazima muwe na service ya mbili, minimum oil na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo tunaviweka kwenye jedwali yetu na tunakuwa tukisha vinunua tuna tick.
Na shekhe anakwambieni inna khaira zadi taqwa.
Na shekhe anatuambia msisahau misala, msisahau misala, msisahau labda zile shatafu za porini mkitaka kutawadha au nini au vitu ka haja na nini, vitu muhimu.
Naam. Allah. Na. Na, naam, naam.
Unaona, anakuja labda mpishi, bwana, yote haya ni mazuri, lakini kama hatujala hakuna ibada, hakuna safari.
Naam.
Kwa hiyo kila mtu pati yake anaiona ni muhimu.
Allahu akbar.
Bana, lazima tuwe na mchele kilo 5, lazima tuwe na hichi, tuwe na tangawizi, tuwe na gesi ya kutosha, tuna tiki.
Ndio. Naam.
Kwa kila mtu anatueleza pati yake na tunahakikisha hivi vitu tunavikamilisha kabla ya safari.
Allahu akbar. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo ikitokea mfano tumepata tatizo porini au nini, gari yetu kama ukiona ina tent juu, roof tent.
Ndio.
Alafu ndani ya gari tuna matenti ya kulala, tuna majiko. Kwa hiyo ikitokea chochote, dhurufu yoyote njiani, tunaweza tuka camp, tukalala, tukafanya ibada zetu na kila kitu kikawa kama kawaida.
Ndio. Allahu akbar. Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo tunakuwa tunajitahidi kuwa safari yetu yani iwe mutakamil katika kila nawahi.
Allahu akbar. Na upande wa amiri akhui Nasr, je, kuna kiongozi ambaye mnamrudia yeye kama ni hakim au ni mtu ambaye anashauriwa daima amiri wenu?
Naam, sisi tuna group. Kwa hiyo katika lile group kabla ya safari wanakuwa wana vote. Wanafanya vote.
Ni sunna hii Sheikh.
Aiwa. Tuna vote kwamba lazima tuwe na amir wa group ambaye huyu, yani ikiwa kuna kitu chochote, sio kuwa kuna balbala ya huyu na huyu, tunamrudia amir, anaweza akatukalisha kikao tukazungumza.
Ndio.
Mfano katika hii safari walinichagua mimi.
Mashaallah.
Kwa hiyo mimi nikawa ndio amir wa kafila.
Qafila. Naam.
Lakini uamiri wenyewe haina maana kwamba wewe mwe dikteta.
Dikteta. La, hapana, hapana.
Hapana. La, yani of course, yani ile uamiri ni kwamba Yani wa amruhum shura bainahum.
Ni sunna Sheikh. Naam. Kabisa.
Hayo na ile wewe ni kama una mathil tu, lakini haina maana wewe ni bora kuliko fulani, tuko na kina haya, la hapana.
Naam. Mlazimishaji. Naam, naam.
Na alhamdulillah ilienda hivyo. Kwa hiyo pia Amir lazima usikilize la huyu, usikilize la huyu, na ni kazi kubwa kwa sababu unakuwa na stress.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Ndio maana hata mimi nilivyorudi kwanza nikawa naumwa kwa sababu unakuwa unachukua hamu za watu wote katika grupu, unajitahidi kwamba kila mtu awe na furaha.
Allahu Akbar. Kabisa, kabisa.
Ukimuona tu automatic mtu amedhayak, yani namfuata, namuuliza kuna kitu labda ana mambo yake mwenyewe, lakini mimi sipendi nikamhisi hayuko katika furaha yani.
Ndio, na nini? Na hayupo mstarini.
Bwana kuna tatizo, bwana tatizo halihusu safari wala nini, kidogo ma message labda huko nyumbani, naambia hapana bwana, lazima tufurahi bwana.
Allahu Akbar. Nyumbani. Hapana, hata Allahu Akbar.
Kwa hiyo tunaamua tufanye kitu au nini, tunamfurahisha ndugu yetu. Hayo, na hivi ndio tuna.
Naam, naam. Upande wa madawa labda kama first aid akhui Nasr unapozungumzia ni muhimu kuwa na dawa saidizi katika safari zenu.
Ndio. Kwa kweli tunazo dawa, na katika group kama ninavyokuambia tulikuwa na mzee mmoja, mzee Rashid, unaona, na Sheikh Abdallah Rabii.
Naam, naam.
Yeye mashallah, yani kwa sababu Sheikh Abdallah Rabii yeye ndo amesomea pia hivyo, ana experience na mambo hayo.
Tahia mtangazaji wetu. Naam. Naam.
Kwa hiyo yani inakuwa tuna dawa hizi kama za kawaida zipo, na first aid box tunalo pia katika kila gari.
Naam.
Kwa hiyo ikitokea mtu anaumwa au kitu, wataalamu wanamshauri na kumsaidia.
Naam.
Na alhamdulillah kwa kweli tunashukuru katika safari yetu, ndani ya safari mpaka tumemaliza, hakuna mtu alishtakia kuumwa au kitu.
Alhamdulillah.
Allahumma baada ya mchoko wa safari na nini, machovu na nini, ndio watu walihisi kidogo homa homa fulani.
Machofu. Naam, labda kuna sehemu fulani labda umependelea kuizungumza akhi Nasr na hatukuizungumza katika kipindi chetu.
Wallahi sehemu kubwa ambayo yani naweza kusema ni kuirudia, yani kwa kweli mapokezi tuliyoyapata Tanzania, Sheikh Rashid, yani ni kitu ambacho tukizungumzia sasa hivi mpaka kesho tutakimaliza, kwa sababu yani wale watu kutuchagua sisi, ile peke yake ni sharafu kubwa.
Ndio. Naam. Subhanallah, subhanallah. Fakhr, naam.
Walikuwa wanaweza kuchagua watu kutoka nchi zao jirani, wanaweza kuleta watu kutoka Kenya, kutoka wapi, kutoka wapi, wakaitembelea Tanzania na wakaitangaza uzuri wake, lakini wametuchagua sisi ndugu zao kutoka Oman.
Ndio. Naam.
Hii yote ni kuonesha mapenzi, ni kuonesha ukaribu wetu sisi wa Omani na wa Tanzania, unaona.
Allahu akbar. Sana, sana, sana. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo hili jambo mimi nimeliona ni kubwa sana, wametufanyia hawa ndugu zetu wa wizara, kuanzia walivyotupokea, walivyotukirimu, walivyotushughulikia mpaka siku ya mwisho ambayo sisi tunaondoka. Alikuja mkubwa wa bodi ya utalii akatufata hotelini, akachukua maoni yetu, akatushukuru, akatuuliza mnahitaji nini, akachukua experience yetu ilikuwaje, na akatamani turudi tena na tena na tena.
Masha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Ndio. Masha Allah. Hiki hamna, hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna kabisa, hakuna.
Unataka nini zaidi hivi Sheikh Rashid? Alhamdulillah, kwa kweli tunawashukuru sana sana sana.
Mwenyezi Mungu akujazini kila la kheri akhui Nasr, na nafikiri safari hii itakuwa ni safari au ni mwanzo wa kutambuliwa na serikali zote mbili ya Omani na ya Tanzania, ili iwe ni mlango mpana kabisa wa kufunguliwa safari nyingine nyingi huko mbele, lakini pia mlete ile taswira kubwa kabisa ambayo ni lengo la safari zetu kama hizi, kuendeleza upendo, udugu baina yetu sisi na nchi mbalimbali, ikiwa ni Tanzania au nchi yote ile duniani.
Amin ya Rab, amin. Insha Allahu taala.
Nafikiri labda nyie fikra zenu ni pana zaidi kuliko kuishia katika nchi moja au nchi fulani.
Kabisa kabisa, ni kweli kabisa.
Naam, labda
Na pia yani tunatamani pia yani mashekhe kama nyie, mashallah Sheikh Rashid, mimi hasa natamani safari ijayo uwe kwenye group.
Allahu akbar. Barakallahu fikum. Allahu akbar.
Hayo, twende pamoja inshallah, ujaribu kuona experience ya safari zetu na nini, ni jambo zuri yani, tutafurahi inshallah.
Inshallah, Allah tashrif. Tashrif. Mimi na mwenyewe nikiwa naona video zenu na ili kundi lenu, upendo wenu, mnavyopokelewa sehemu mbalimbali ambazo mnazotembelea, wallahi naingiwa shauku na natamani sana kuwa pamoja.
Ndio, naam,
Na inshallah Mwenyezi Mungu aandike hatua tuweze vile vile kufikisha au kuwa na nyie katika safari ijao, na tupite katika sehemu mbalimbali ambazo tutafikisha dawa vile vile, tutafurahi, tutanini dunia wa akhira inshallah taala.
inshallah, inshallah biidhnillahi taala, kabisa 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 kabisa, dunia wa akhira, kabisa kabisa.
Jazakallah khair akhi Nasr, labda kama una chochote ungependa ukifikisha kabla hujamaliza kipindi ili.
Barakallahu fik Sheikh Rashid. Wallahi nachofikisha ni kwamba yani tujitahidi yani Yani furaha ya binadamu sio tu katika kufanya kazi na kukaa sehemu moja.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Yani wanakuambia ukisafiri ni kama maji.
Naam. Allahu akbar.
Unaona, hata wanakuambia washamsu law waqafat fil fulki daimatan lamallaha nasu min urbin wa min ajami.
Ndio. Allah, Allah kabisa.
Unaona? Kwa hiyo yani ile haraka wewe unavyosafiri, unavyokwenda, unavyorudi ni elimu kubwa sana unapata. Hata yule aliyosema kwamba katika safari kuna faida saba, watu wakasema ni yani sio njia ya hasr kwamba kuna faida elfu maelfu ya nani.
Sana. Na maelfu ya naam ya faida.
Kwanza ni elimu, alafu pia unaondoa stress binadamu. Yani unaposafiri unakutana na watu na unakumbuka kushukuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio, ndio. Kabisa, kabisa, kabisa.
Wewe unaposafiri unajiona upo katika neema gani katika kila nawahi.
Naam, naam.
Sheikh Rashid, sehemu unayolala wewe sio anayolala mwenzako, chakula unachokula wewe sio anachokula mwenzako, matibabu, mavazi.
Kabisa. Allahu akbar. Kabisa. Vazi.
Kwa hiyo unaihisi ile neema uliyokuwa nayo. Kwa hiyo mimi nashaja watu kusafiri, na lengo la safari lisiwe tu kufika sehemu kula yale mahindi au nini na kurudi kupiga, hapana.
Allahu akbar. Kupiga picha. Naam.
Yani liwe lengo pana zaidi, tadabbur.
Naam. Naam.
Hakuna kama tadabbur. Na fi'lan ukisafiri chagua suhba tayyiba wa jamila wa salih daima.
Allahu akbar. Saliha. Allahu akbar.
Yani jitahidi usisafiri na walevi, usisafiri na wavuta bangi, kwa sababu watakuharibia safari yako.
Ndio, ndio. Sana, sana.
Lakini ukisafiri na watu wema, safari yako utaona ina nur, utapenda kusafiri kila mara.
Allahu akbar. Naam, naam.
Hizi ndio nasiha chache za kuhusu safari.
Yani wewe unaweza ukasafiri na mlevi akakukarahisheni maisha, anatafuta chupa ya pombe, mkaenda mashariki na magharibi.
Kabisa kabisa kabisa.
Lakini ukisafiri na watu wema anatafuta nini? Msala wale
Msala, msikiti, na hata hadithi katika safari zinakuwa ni hadithi njema, hadithi hamna matusi, hamna.
Allahu akbar. Amna matusi. Allahu
Na hata mtu akiteleza, anaweza mtu akiteleza, kuna mtu anamkumbusha mwenzake.
ndio. Allahu akbar.
Kwa hiyo inakuwa ndani yake ni dawa inaendelea katika safari.
Allahu akbar. Allah.
Naam.
Nimeona moja clip kwa kumalizia, Akhi Nasr, mlikuwa mnapiga nyama.
Naam.
Ile hebu kidogo izungumzie ile.
Kwa kweli kuna sehemu tulisimama, kulikuwa kuna nyama pale, na ile nyama choma barabarani wa Masai.
Na choma.
Lakini ilileta gumzo, watu wengi walitutumia kwamba mna uhakika gani na hii nyama mlokula imechinjwa.
Imechinjwa haijachinjwa.
Sisi tulirudi kwa wale wa Masai na tukafanya klipu ingine ya kuhakikisha ile liyatmainna alqalb.
Allahu akbar. Na mimi nimelizungumza ile maksudi ya Akhi Nasr. Naam.
Kwa hiyo tukawauliza wale wa Masai, tukawaambia bwana, nyinyi tumekula nyama yenu, lakini sisi ilikuwa ni uroho.
Au pupa.
Hatukuwazi hata kuuliza pupa, hatukuwauliza nyinyi nyama mmechinja mkuchinja, tuliipenda.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo sasa hivi tumerudi, tunataka kujua, tupeni historia ya nyama.
Allahu akbar.
Wote walijibu kwa pamoja, inachinjwa hii nyama na Mwarabu, wakatuonesha na msikiti pale, Muislamu tena ni Mwarabu, anakuja hapa na kazi zake, wakatuonyesha kawoshi yake pale.
Allah, Muislamu. Allahu akbar. Allahu akbar.
Na mimi ninavyojua Tanzania, Sheikh Rashid, hata wewe kama uliishi, sisi tulikuwa tunaishi jirani na Wakristo.
Ndio. Ndio.
Wale Wakristo ni kuku wanakula wao, lakini sisi tulikuwa tunawachinjia.
Ndio.
Sijui kama kwenu Sumbawanga kule ilikuwa napita.
Allahu akbar. Naam, ndio walikuwa wanakuja kuku mmoja kuja kuku wake tuchinjieni.
Exactly. Kwa hiyo Tanzania kuna thakafa fulani kwamba mnyama lazima achinjwe na Muislamu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi hichi nakijua miaka, lakini nikasema wacha tupate zaidi, kwa sababu wale wanaopita wengi ni Waislamu.
Ndio.
Tanzania Waislamu ni wengi.
Sana.
Sidhani watawaachia wale Wamasai wanyonge wao wanauza barabarani, wangekuwa tayari wameshatangaza au wamewafanyia vurugu.
Au nyamafu. Sana sana sana.
Kwa hiyo tukartah pale baada ya wale kutuambia na nini na nini.
Allahu akbar.
Sasa ile tena sisi kwenda kuhakikisha na hiyo tena imeshakuja masdar kwamba kuna Mwarabu anachinja, khalas.
Allahu akbar.
Naam.
Jazakallah khair. Nataka kidogo hili liwe wazi kwa ndugu zetu watazamaji hadi wasije wakapata clip ya mwanzo tu bila kupata uhakika kutoka kwenu.
Ndio. Kweli. Lala ni nzuri sana. Nzuri.
Jazakallah khair akhi Nasser, umefikisha.
Barakallahu fik Sheikh Rashid.
Allah ajalie katika mzani wenu vile vile akufungulieni milango mikupana zaidi, muweze kutembelea huku na kule, tujue mengi kupitia safari zenu, na vile vile Mwenyezi Mungu atupe hatua vile vile katika safari zijazo, tuwe mimi na Sheikh Yusuf na wengine wetu katika duat pamoja nanyi, kama mtaruhusu kuwa pamoja na nyinyi inshallah.
Amin ya Rab. Amin, amin. Amin. Biidhnillahi taala. Insha Allahu taala.
Jazakallah khair.
Insha Allah, insha Allah taala.
Jazakallah khair akhi Nasser.
Barakallahu fik Sheikh Rashid. Na mimi nimefurahi sana kuwepo hapa na ni fursa nzuri alhamdulillah.
Naam. Naam.
Na ndio hivi binadamu kila mara tunakumbushana.
Sana sana sana.
Maana hizi safari kuna mafunzo mengi na nini, na wanafaidika ndugu zetu pia.
Mengi sana, mengi sana. Naam, naam, jazakallah khair.
Barakallahu fik. Ahsante.
Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo. Kama ulivyomsikia ndugu yetu Akhui Nasser ibn Khalid As-Salimi amefikisha kuhusiana na safari yake nzuri kabisa ambayo tutaweza kuweka baadhi ya klipo katikati ya video yake hii au kipindi chake hiki ili upate kuona zile safari au zile sehemu ambazo walizotembelea na wakaziona uso kwa macho. Tunakuacheni katika amani za Mola na rahma zake hadi tutapokutana katika kipindi kingine. Bakieni katika amani za Mola na rahma zake na baraka zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi hapo.
Hadi peponi.
Jazakallahu khair. Asante, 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 asante.
Barakallahu fik. Ahsante. Ala khair.
Nijuze, kivuli cha amani.